Nimesikia Sifuna anaongea na nguvu. Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM, so unaenda polepole kidogo. Yes. Sisi ndio tulianza hii kitu. Ama namna gani? Na unajua ukinisukuma sana nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM. Si ndio? Na unajua tukiitisha hiyo mkutano tunaweza kufanyia discipline sisi ambao tulianza chama. Si ndio? So twendeni mosmos.
Sifuna, shida yenu ni Kasongo. Hiyo chama amenunua. Junet na Wanga wamechukua deposit. Sasa na hiyo chama imeenda Sifuna. And let me tell you, my brother, hiyo chama Kasongo atakufukuza. Atakufukuza. Because wao wanasema one term na yeye anataka kurudi. Akishanunua hiyo chama atoe pesa. Siku ya delegates conference atahonga kila mtu. Mimi nilidhani hawezi kunitoa. Wewe Sifuna, wewe ng'ang'ana. Tungetaka usurvive huko ndio ODM ikuwe part of us. But in case atakufukuza, you have a home in DCP, you are welcome.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya siri ya kuweza kumtimua Sifuna kuweza kujulikana ni nani aliyeweza kumpangia na baadaye Sifuna kuweza kutimuliwa. Kabla tuendelee, usahau subscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo video ama video iliyochezwa takriban miezi 6 iliyoweza kupita imeweza kufichua ama imeweza kuibua mawazo ama maswali mengi zaidi na zaidi kuhusu vijana Sifuna kuweza kutimuliwa. Ni video ambayo Rais Ruto anasikika akisema yeye ndo mwenye chama cha ODM na ikiwezekana Sifuna ataweza kumsukuma zaidi na zaidi, basi ataweza kumng'oa, na ambapo hivi jana iliweza kuonekana kuweza kutimua. Rigathi Gachagua ameweza kutokea na kuweza kufichua siri ambazo Rais Ruto ameweza kuzifanya na baadaye kuweza kuwaarifu watu kwamba chama ya ODM iliweza kununuliwa mwaka jana, ambapo Junet na Wanga waliweza kuiuza kwa shilingi takriban milioni 50, ambapo Rigathi Gachagua ameweza kusema wameweza kupewa pesa zingine, ambapo ndio maana Sifuna ambaye alikuwa anamkana ama anamkataa Rais Ruto ameweza kutimuliwa. Haya ndio maneno ambayo Babu ameweza kuyasema.
Thank you. I want to state that the illegal removal of Sifuna from office is not taken on a light note by this team, and I want to condemn the leaders who did this. We know what Baba stood for. Baba stood for justice. Baba stood for fair hearing and trial. And the meeting that took place in Mombasa was an illegal meeting. That was a kangaroo meeting that was set up to remove the current Secretary General of ODM, Edwin Sifuna, from office. I want to state that these leaders were seen at one point in Mombasa taking sacred oath to uphold and protect the party constitution, the same constitution that they are violating. There was no proper procedure that was followed. And I want to state that there is no way that illegal office holders can remove a legal office holder, SecGen, from office. Lastly, I want to state that the only mistake Sifuna committed and the only mistakes that we are committing is to fight for the downtrodden, to fight for the forgotten in this society, to fight for the less privileged in Kenya, to fight for jobs to be given to our youth, to fight for against the high cost of living that is affecting Kenyans in this nation. These are the only crimes that we are committing. And I want to assure you that we are going to fight.
The war has been done, the war has been declared, a line has been drawn. If you are on our side, you are on our side. If you are on the other side,